Kalewa kaliwa kweli daktari. Ana nyumba, ana gari, ana hali ya Zambia kanisani. Abu cha mitenda, abu cha mitenda, anganga mpaka na uchwa iyema.
Yo, ya, ni Ambrose God leo ndani Henry Media na leo nipo na Gizzy. Ya, najua wengi wanafahamu ni yule jamaa ambaye alikuwa kwenye group la Grand Music. Sasa sijui kama kwa sasa bado ameshatoka au vipi. Sijui kama angejitambulisha kwa jina lake anaitwa nani.
Mimi naitwa Gizzy aka Ngombe.
Yeah.
Ya Ngombe.
Yeah, okay, mbele ya kamera ipo Gizzy au unaweza kumuita Engombe. Mimi nilipenda jina lake sana. Gizzy najua ni msanii wa Grand Music, najua alitoka kule nani Tanzania, lakini mwaka siujui. Hapa sijui kama Gizzy ushakuwa na miaka mingapi au hapa Marekani.
Nafikiri kwamba hapa nishakuwa na miaka, nafikiri ni mwaka moja na nusu sasa hivi.
Mwaka moja na nusu. Naamini Gizzy umepotea sana, sijui kama Marekani ndo umeacha, yaani tuseme like muziki ndo umeacha au vipi?
Asema nini? Watu ni lazima aseme kwamba labda nimepotea au nilikuwa nafanya muziki kwa ajili ya ndugu zangu, ni lazima atadisi hivyo, lakini ni kufuatana changamoto na kujipanga pia, kwa sababu huwezi ukafanya kazi bila kujipanga.
Yeah.
Ya mimi najipanga man sana tu yani.
Okay, na nafikia hatua mimi niliona posti fulani ya moja kama V1 Music ya kule Tanzania, afu kuna listi ambayo walitaja eti kama wasanii ambao hawajui, lakini nilishangaa sana maana walitaja kama Paka naye ana kipaji. Sasa kama wewe ni Gizzy, sijui kama ushaona nani hiyo posti kwenye Henry Media hapo.
Wakimwongelea Paka kwamba hajui,
Yaani hajui kabisa hata kimoja. Yaani jamaa yaani tu kwa mkumbo fulani hivi. Sasa sijui kama wewe msanii mwenza, maana wewe ninajua ulikuwa mtu wa karibu sana Paka.
Ya nafikiri kwamba tulianza na Paka zamani sana muziki.
Yeah. Ndio.
Ya na Paka ni mtu anajua muziki.
Ndio.
So mtu ambaye anamuongelea Paka kwamba hajui, je, kuna mtu ambaye aliwahi kumuita akamwandikia? Labda yupo. Kwa msiwe na maneno ya kuongea bro, au kwa sababu mtu anasema ndo unakumbe ni sio sawa.
Okay, Gizzy. Na mimi hapa na swali, sijui kama toka utoke nani kule kambini Nyarugusu hadi umeshafika kani, sijui kama ushatoa wimbo mpya au bado unajiandaa au ushaacha kabisa.
Yeah. Ya nyimbo zipo.
Nyimbo zipo.
Nyimbo zipo. Ya na naendelea kuandaa. Sema tu kwamba kuna vitu napangilia vikiwa sawa, nataka nitoe EP au album. Ya, lakini mambo yakikaa sawa itakuwa hivyo.
Okay, Grand Music before najua kuna posti fulani ambazo tumeziona, najua mtandaoni Facebook hata Instagram pia. Maana kuna ule dogo ule rapper KD Miama ya kuna fununu fulani ambazo zilikuwa zimetokea, lakini kwa sasa tushangaa tena kwa jamaa shakuwa pamoja.
Keli.
Sasa tunaweza tukapenda kwa ulivyosikia ile situation ya KD eti kama anataka toka ulisikiaje?
Mimi sema najua kila kitu, sema ni changamoto.
Ya, yani tuseme yani hapa jamaa leo anatuweka wazi, ya leo anatuweka wazi.
Ya, ni changamoto. Ya, sema hivi,
Sasa sijui kama atatuambia nini ambacho yani siri ambayo ilikuwa imefichikana pale kuhusu KD Mnyama.
zile ni changamoto ni unajua nini kipindi mimi niko pale, ya ni tulikuwa na moja mbili tatu, mimi na Nyago hasa, mimi na Nyago tulikuwa sana sana tukiingia hata location hazikukuwa naendana sana unajua.
Yeah. Yeah.
Ya sasa kuna moja mbili tatu ilitokea, lakini sio kivile sana, ni kama tu mnabishana kwenye kundi. Sasa hata mimi naweza kabishana hapa hata sasa hivi na tunajenga.
Yeah.
Kwa walivutana kidogo tena akaijenga yako.
Okay. Hivi tuseme like tumtie Nyago na huyu Folo na Emoda. Sasa sijui kama hao wasanii watatu nani ndo ambaye anaweza kumzidi mwenzake mfano. Kama kwenye au mfano like kwenye sherehe moja sawa. Kuna sherehe ambayo watu wanaandaa kama sisi kama jamaa unataka msanii ambaye ataenda kuperform pale unaweza kumtoa nani?
Mimi
Kuna Folo na kuna Nyago na kuna Emoda. So na pamoja na Gizzy yupo.
haina noma.
Yeah, wasanii wanne. Yaani Folo, Nyago na Gizzy na Emoda, wasanii wanne.
Na mimi nipo na oh,
Wewe sasa unaweza kumpeleka nani aende kwenye nani show?
mimi kwanza naweza nikajiweka mimi kwanza.
Msanii mmoja tu anatakiwa aende. Folo, Emoda na Nyago na Gizzy.
Mimi kwanza.
Wewe unaenda. Sasa kwa nini sasa wacheza roho?
Mimi naenda. Unajua mimi ambaye naweza kafuata bro, Nyago anakuwa na nini.
Yeah, no. Yaani inatakiwa yani tuseme like wewe umenaonyesha, so unaweza ukajiacha mwenyewe alafu ukampatia Nyago aende chini.
Sema mimi sipo kwenye game sana. Kwa hiyo ukiniweka kwenye show itakuwa kama unazingua ujue. Lakini bro Nyago anaweza kawiki sana hapo.
Okay, poa. Na kwa sasa najua Grand Music before mlikuwa mmetoka fresh na mmechomoka sawa. Kipindi cha zamani ambacho mlikuwa kuna nyimbo fulani ambayo mliimba pamoja kama ya ile ngoma Mwemo. Mwemo kweli ngoma ilikuwa sawa, lakini kama nani ndo alitoa idea ya kutoa ile nyimbo ya Mwemo?
Alikuwa ni Nyago.
Nyago. Sasa okay, mimi hivi ninaweza kuuliza hivi haujawahi kukaa chini na kuandika wimbo wako mwenyewe?
Zipo, ndio maana nikakwambia kwamba naandaa.
Unaandaa nyimbo. Okay. Gizzy, sasa sijui kama inafikia situation hapa Marekani, sijui kama msanii gani ambaye anaweza kusema la jamaa naandaa naye ngoma. Kama ni it's like yani kuna msanii fulani, mimi sijui wasanii hapa wengi sana. Yeah.
Yeah.
Unaweza kuambia msanii kuna hapa Marekani kuna msanii fulani ambaye naandaa naye ngoma, au hapa Marekani kuna msanii ambaye anaweza kaniingilia hata kidogo, sijui kama nani.
Wanaweza kukuwepo au wasikuwepo, lakini kuimba kwanza ni kufuatana na mtu uko vipi.
Okay.
Yana kuna watu wanaimba kwa ajili ya kwamba fulani anaimba na mimi niimbe.
Sawa.
Lakini kikaa sehemu ya kuimba bro, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kaingia
Okay, kwa tuseme wewe umejiamini sana.
sana.
Okay.
Yeah.
Sasa Gizzy, nafikia sana na bosi wako Shukuru Steven. Na pia sijui kama najua ile changamoto ambayo iliyotokea before ile ya Grand Music, najua labda uliwahi kuwasiliana naye tajiri wako huyo nani Shukuru Steven, na sijui kama hatua gani ambayo ilichukua na pamoja yani kuhusu tu masuala kundi yake.
Shukuru Steven huwa nawasiliana naye yani saa zote.
Okay.
Yeah. Ni mtu ambaye anakuwa ananiomba mawazo sana nini ya mchango wa kundi hivyo, yani ni mtu ambaye tunakuwa naye na ukaribu sana. Lakini ilivyotokea ile changamoto, yeye alijua sema yeye ni mtu ambaye anakuwa ni bosi anajielewa.
Yeah.
Kwa mabosi wote ambao wako hapa bro, ule ni mtu anajielewa sana sana tena sana.
Okay.
Ya sasa aliwaita akaweka chini akawaonesha jinsi gani ya kuishi moja mbili tatu, wakawa wameelewa, ya iko hivyo.
Okay. Okay, na pia mimi na swali Gizzy, mimi nishangaa sana maana najua Grand Music ni kundi sawa, na pia lakini kuja kushangaa kuna Nyago na profile ala channel yake YouTube. Maana kuna wimbo mpya ambao umeupiga wa na Dogo Zoo, unajua hiyo? Ya sasa sijui kama ninyi kama vile kundi mjisikiaje kuona jamaa anaenda kupiga wimbo fulani afu akaposti kwenye channel yake na pia yeye ni into a group.
Ya
Ya sasa wewe kama vile Gizzy, wewe umejisikiaje kwanza, hata pia hata bosi wako sijui kama alijisikiaje
mimi niseme kwamba changamoto ilivyotokea, kundi lilikuwa kimya sana na yule ni mtu wa matukio.
Yeah.
Sasa akaona kwamba no, nikikaa chini au nikisema kwamba nikae kimya hawatanizungumzia. Akaona kwamba no, hapana, sina channel yangu hapa afu nina vipesa kidogo. Akaona kwamba aende kufanya kwanza zile ngoma ya akaposti kwenye channel yake hivyo, lakini sidhani kama anaweza akajitenga sana na kundi, sidhani
Okay, kwa hiyo hivi sasa yani tunaamini kama matumaini gani ambayo tuwatia tuamini kama nani Nyago bado yupo kwenye Ground Music au vipi? Au tayari ndo ameshatoka kabisa?
bro. Tuseme hivi, yule tuseme CEO cause ya aliteuliwa yeye ni CEO. Nafikiri kwamba CEO, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kusema toka toka, no. Yule ni CEO, na kama ni CEO ni mtu ambaye anaongeza kundi. Akisema kwamba anatoka ni kwamba itakuwa imebaki ni pengo kubwa sana kwenye kundi, kwa hiyo haiwezi kuwa vizuri.
Okay. Okay. Ya, hapo ni mwezi wa pili Gizzy, sasa sijui kama ngoma yako ambayo unasema kama umeandaa, sijui kama tutarajie mwaka gani au siku gani au tarehe ngapi ambayo unaweza ukatuma ngoma yako ambayo tunasema kama like siku hizi unasema kama una ngoma nyingi sana. Sasa sijui kama ushatoa wimbo fulani ambao mtu anaweza kaingia YouTube afu akauona.
Zipo.
Kwa
Mimi nilifanya collab ona. Mimi kuna kundi ambalo nilikuwa nafanya nayo hapa inaitwa Rapid Music.
Hapo Marekani. Rap Music.
Ya ile kundi ndio nilikuwa nafanyia sana mimi na Jogoo Kulu yani. Ya lakini nilikuja kuona kwamba haziendi sana, ina maana kwamba mpaka mtu ajipange sana, lakini siwezi nikasema kwamba natoa ngoma kipindi fulani yani, lakini ngoma zipo na zitatoka bro, usubiri zikitoka ndio utaona.
Okay. Kwa jamaa na promise kama ana ngoma nzuri ambazo ameziandaa na pia na mimi soon hapa tutaziona nani hewani. So na mimi pia na swali kwa Gizzy. Najua Gizzy sijui kama una mpango gani wa maana najua hivi sio Marekani afu nyinyi mpo Afrika afu tu mix mambo watoke, wewe umepangaje kuhusu
Hiyo idea ipo, hiyo idea ipo na nafikiri itakuwepo soon.
itakuwa vizuri?
Ya itakuwepo kabisa. Sema ilifeli lakini ilikuwa ishapangiliwa, ya sema ilifeli kwa sababu walienda Burundi ya na ilikuwa ishapangiliwa kabisa.
Okay.
Kile kipindi wanaenda Burundi ndio tulikuwa tunapanga kwamba tufanye ngoma.
Okay.
Ya
Okay. Na kuna situation fulani wa paka ambao aliyofanya kule kambini. Kuna kipindi fulani paka alipokeza wasiojiweza, aliwapokeza kama mahindi kama nini, mimi sijui.
wageni ya
Najua kama mchele na maragi. Sasa sijui kama ile situation iwe kama vile Gizzy. Umejisikiaje mama, acha nisaidie wanjani ili wapate yaani hichi kidogo ambacho nachopata najua faidi.
ya.
Sasa wewe kama vile Gizzy ujisikiaje mfano jamaa yako kufanya kitu kama kile?
Mimi niseme kwamba kwanza wasanii ambao wana kipato kidogo, sio kwamba kipato sana, kipato kidogo.
Yeah.
Wasanii wa Grand Music wanapata kidogo, sio sana, lakini sasa wana ile tabia kwamba akipata ni lazima awe wale na wenzao yani, unaona yani hivyo yani.
Yeah.
Sasa paka ni mtu ambaye anajielewa sana. Kana no, hapana, siwezi nikakula mimi mwenyewe hichi kidogo Ambacho nimepata niwapatie wengine kama yatima na wajane hivyo. Alafu kwa wasanii ambao wanaopokea pesa nzuri nzuri pale kwetu, sio kwamba kwa wasanii wote hapa pale kwetu.
Yeah.
Wasanii wa Grand Music wanapokea pesa nzuri mwanangu sana. Ya, na ni lazima afanye hivyo kwa sababu ni riski.
Okay.
Ya.
Sasa Gizzy, okay, mimi nashukuru sana kwa muda wako na pia nitasema tu sijui kama uta promise kitu gani muda huu kwa tuseme like kwa mashabiki ili wapate kuelewa kitu gani ambacho unakiandaa na leo gani, same like ni mpango ambao kwa sasa mnao ni kama watu wa Grand Music. Sasa sijui kama okay, huku umesema kama una kundi, sasa sijui kama kundi kama wanajua kama upo kwenye kundi fulani. Maana before ulikuwa kwenye kundi la Grand Music. Sasa sijui kama kwenye Grand Music kama ushatoka au vipi.
Sijatoka, lakini nafanya kama na support wenzangu. Ina maana kwamba kama kuna kazi ipo, mimi tunakuwa kama tunatoa mchango pale.
Okay.
Ina maana kwamba hata ikikuwa ya milioni 2 nini, mchango wangu na dema pale.
Okay, mimi napata fresh. Sasa sijui kama ungetoa hata promise kwa nani, kwa washikaji ili wajue jamaa siku fulani ndo anatoa wimbo, maana upo kimya sana.
Bwana, promise yangu iko hivi.
Yeah.
Mimi nafikiri kwamba sio mbali sana, lakini suni nitaachia ngoma suni, lakini siwezi nikasema kwamba itakuwa siku gani au tarehe gani, lakini ile siku ambayo itatoka ndo hiyo hiyo. Kwa tutegemee kwamba kuona mambo mazuri. Bwana, kwa majina naitwa Yo Gizzy Mnyamwezi fulani from Grand Music Kiribu Social, lakini sasa hivi natumikia kwenye kundi la Rapid Music. Mimi niko hapa kwa ajili ya 1 2 3, tulikuwa tunapiga story na Henry Media ya 1 2 3, walikuwa wameniita kwa ajili ya mazungumzo ya mimi naye, lakini niseme kwamba cha kutaarifu mashabiki ni kwamba mimi sijazima, nipo sema kuna mambo nayaandaa, lakini mambo yakiwa sawa natoa ngoma hapa soon. Asanteni sana.